Katika kijiji ya Balo tuko na almost 250 household na changamoto ya maji iko saa hii nikiongea hivi tunatumia shallow well moja peke yake out of hiyo 250 household, watu kila mtu anatumia hiyo shallow well moja peke yake, na hiyo inaenda inafika mpaka usiku, utakuta watu wanaendelea kuteka maji. Na katika haya maeneo saa hii tuko na janga la wanyama ya pori, especially ndovu wako wengi sana, na mara nyingine pia wao wanakuja kutafuta maji katika maeneo kama haya, unakuta wanapambana na wananchi, mtu anatoroka katika maeneo kama haya na anaweza akakosa maji.
Sasa tuko na borehole moja peke yake ambapo sasa haitoshi, kutoka asubuhi mpaka jioni ni foleni. Sasa tunaomba washikadau, serikali, yani kama itapatikana njia ya kuweza kupatikana suluhu ama njia mbadala ya kuweza kupata suluhu ya kumaliza shida hizo za maji.
Saa hii miaka 3 tunang'ang'ana na borehole moja. Ile borehole ambayo iko hapa jamii hii kuna nyumba 220 iko area hii. Hii area ya Balo tuko na nyumba 220. Nyumba 220 tu, ile changamoto ambayo tuko nao kila asubuhi kutoka saa 11 watoto wanaenda, wamama wanaenda pale kwa hiyo borehole wanapishana. So tuko na changamoto ya maji. Tunaomba shirika yoyote ambaye inaweza kutusaidia jamii hii ambaye iko area hii itusaidie, itushike mkono angalau tupate borehole zingine ili hii jamii ipate kusaidika na maji.
Utasikia saa nyingine watu wanahamishwa na mafuriko, lakini yale maji yakishapita huwa kuna kauka kabisa mpaka watu wanababaika. Tuna visima kama viwili, kimoja, vingine vyote vimekufa, kimoja ambacho kwamba tumechimbiwa na wafadhili wao, wakaja wakatuona, wakaona kwamba hawa wanastahiki, wakaweza kutuchimbia kisima moja, na hiko pia kinategemewa na zaidi ya watu 300, ambapo saa nyingine wa mifugo pia wanategemea hapo hapo, wanyama wa porini, wanyama wa kawaida ambao kwamba wanafugwa na watu hawa wote wanategemea pamoja na watu karibu takriban vijiji vitatu. Kuna Balo wanategemea kisima hicho, kuna kijiji kingine hapo katikati, kuna Dibe, kuna wapi, wote ikifika wakati wa jua kali wanakuja kuangalia masala ya maji hapa.